SautiYaMkenya, makala yanayokupa fursa, sauti yako kusikika. Sauti yako kusikika.
Tuishangilie Kenya, taifa letu tukufu.
SautiYaMkenya na Douglas Omariba.
Kenya nchi tunayoipenda.
Mwananchi wa chini amekuwa na hali ngumu.
So naona kama maisha inaendelea kuwa ngumu zaidi, haswa kwa wananchi.
Kwa sasa yani mwananchi wa kawaida amekuwa sasa ni kuingia mfukoni na kupeana tu.
Ni wananchi kutoka sehemu mbalimbali nchini.
Tunaumia sana, tunaumia sana, tunaumia sana.
Kuanzia kwa wavuvi
Kwa wavuvi wanategemea mafuta kwa ajili ya kufanya kazi zao.
Hadi wakulima wa ndizi.
Tunatoa ndizi mbali kutoka huko mashambani, tunalete mpaka town. Kufika hapa hatupati chochote, hatupati bei.
Kilio chao ni kimoja, kupanda kwa bei ya mafuta.
Ikipanda mafuta ina maana hata bidhaa chakula kila kitu kimepanda hapa Kenya.
Wananchi hawa wa tabaka mbalimbali wanasema kwamba hatua ya tume ya kudhibiti kawi nchini ERC kuongeza bei ya mafuta ni sawa na kutilia msumari moto kwenye kidonda.
Tutapata wapi hata mafuta ya kubebea watoto? Tutaweza kula hata chumvi bila hata au tukule mboga bila chumvi. Eh? Simekuwa chungu na school fees ndio hiyo. Tunataka watoto wasome, tutafanya nini?
Baadhi wanasema walikuwa wamelemewa na makali ya janga la COVID-19 na sasa kuongezeka kwa bei ya mafuta kunamaanisha kwamba gharama ya maisha sasa itapanda hata zaidi.
Ukitaka usafiri ni gari, wakulima wenye wanatoa mashambani chakula wanatumia gari. Sasa hii imetupea wakati mgumu sana.
Nimetoka Mombasa, nimenunua mafuta kwa 120 per lita na hakuna nyongeza kwa mapato yetu.
Hakuna kitu cha kuwekeka sahihi.
Baadhi ya bidhaa ambazo zinatarajiwa kupanda ni zile zinategemea mafuta kuzalisha, nauli, bei ya umeme na hata vyakula sokoni kutokana na gharama ya kusafirisha.
Kama unafanyia mafuta peke yake, hakuna kazi ingine, hakuna faida. Oil imepanda, oil used tunatumia imepanda, oil KLUP imepanda, petrol imepanda. Sasa tumetushinda. Sasa wananchi tunafanyia nini wakulima?
Unakuta hata Huruma tunatokanga hata na 20 bob, siku hizi ni 50 bob.
Kwenye bei mpya ambazo zilitangazwa na tume ya kudhibiti kawi nchini EPRA tarehe 14 Machi, mafuta ya petroli yameongezeka kwa shilingi 7 na senti 63, diseli kwa shilingi 5 na senti 75 na mafuta taa kuongezeka kwa shilingi 5 na senti 41. EPRA kupitia kwa kaimu mkurugenzi wake mkuu Daniel Kiptoo inatetea bei hizo mpya ikisema kwamba inatokana na kupanda kwa bei ya mafuta katika soko la dunia. Hata hivyo, kinachoibua maswali zaidi kutoka kwa Wakenya ni ushuru ambao serikali imeongeza kwa bei hizo. Kwa mfano, iwapo unanunua lita moja ya petroli katika kaunti ya Nairobi kwa shilingi 122 na senti 81, serikali inakusanya ushuru wa shilingi 57 na senti 33.
So tunaomba serikali wa reduce bei ya mafuta.
Wadadisi wanasema kununua na kusafirisha lita moja ya mafuta kutoka ughaibuni hadi humu nchini inaigharimu serikali shilingi 45 na senti 84 pekee.
Na tukashangilia sana, Kenya tumepata mafuta tukashangilia. Saa hii sisi wa Kenya tunasikitika sana.
Chama cha ODM kinasema kwamba hatua ya serikali kutafuta kukusanya ushuru zaidi kutoka kwa Mkenya wa kawaida ambaye amelemewa na makali ya janga la korona ni sawa na kutaka kukamua ng'ombe aliyefariki. Kwa upande mwingine, chama cha Amani National Congress ambacho kinaongozwa na Musalia Mudavadi kinasema kwamba wizara ya kawi imewafeli wa Kenya na kwamba mwananchi wa kawaida ndiye ambaye anaumizwa na bei hizo mpya.
Wananchi tutalazimika tufunge biashara, tufunge kila kitu na tuende barabarani na matawi.
Huku Wakenya wakitarajia serikali kuchukua hatua na kupunguza bei za mafuta, wadadisi wanasema mambo bado. Wanahoji kwamba mikopo ya serikali na gharama ya kuendesha serikali inaisukuma kutafuta mbinu za kukusanya ushuru zaidi, ikiwemo kuongeza bei ya mafuta.
Kuna polisi lazima walipwe kwa lengo la kuimarisha usalama, kuna wanajeshi lazima walipwe, kuna watumishi wa umma kama sisi lazima tulipwe, kuna barabara lazima itengenezwe, shule za lazima zijengwe, hospitali lazima ziwepo.
Mambo mengi tu.
Gharama ya mafuta katika soko la kimataifa pia inatazamiwa kuongezeka zaidi, hatua ambayo huenda ikachangia kuongezeka zaidi kwa bei ya mafuta.
So we are crying when we shouldn't be crying. Actually, we should be standing firm and say that this is our government, we will support it. That's all I'm asking of each and every one of us. Let's stand firm and support our government. Let's not cry all the time. Sawa sawa.
Je, tumaini la Wakenya li wapi?
Ninauliza, sisi kama hatuko tayari kusaidia serikali, basi nani atasaidia serikali?
Hakuna ule mtu ambaye ako vizuri saa hii. Sisi wote tumefinyiliwa, serikali haina pesa, wananchi hawana pesa. Wacha tusaidiane na tuvumiliane.
Kwa ukweli, namwomba Mheshimiwa Uhuru atuangalie na atuhurumie, sababu sisi wa chini, Mheshimiwa Uhuru, twateseka, tuna kilio sana.
Tuangalie kabisa, sisi kama wamama ndio tunaumia.
Ni SautiYaMkenya.
Tumefurahi kwa sababu tukipata fursa kama hii ndio tunakupatia message kusudi utuangalie kwa jicho la huruma.
Mie ni Douglas Omariba.